Ni kijana. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi muhimu sana katika muhadhara wetu wa leo anakwambia hivi, anatuambia hivi: ightanim khamsan qabla khamsin, yawa matano kabla ya matano. Lakini narudia tena kusema zingatio katika hadithi, mpangilio, mtiririko wa maneno katika Qur'ani au katika sunna ya Mtume, kinachoanziwa kinakuwa kina muhimu kuliko mengineyo, na hicho kinatakiwa kizingatiwe sana. Katika hadithi hii hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yawahi matano kabla ya matano, yawahi matano kabla ya matano. La kwanza kabisa, bingwa wao, mfalme wao, shababaka qabla haramik, ujana wako kabla ya kuzeeka. Shababaka qabla haramik, ujana wako kabla hujawa kongwe au mzee. Wa sihataka qabla saqamik, na siha, na bila shaka vijana ni au umri wa ujana ni umri wa siha wa afya. Afya njema inapatikana katika umri wa ujana, siha njema inapatikana katika umri wa ujana. Sihataka qabla saqamik, hatojua hatoelewa maradhi isipokuwa yule ambaye atakayeyapata, au hatoelewa umuhimu wa afya, umuhimu wa ujana, umuhimu wa nguvu, ila yule aliyepoteza. Nenda kawaone wale ambao waliolala juu ya vitanda vyeupe, watakupa habari za afya ulionayo. Wanatamani laiti warudi siku moja, au uwagawie katika saha yako japo kidogo, ili waamke waende katika business zao, biashara zao, waende wakirudi kwa nguvu zao, lakini hawawezi. Kwa hivyo hicho ulicho nacho ni khazina, ni mali. Mali sio lazima iwe fedha. Afya yako ni mali, ujana wako ni riziki. Mpendwa Muislamu, wa ghinaka qabla faqrik, na utajiri wako kabla ya kufukarika au maskini wako. Na bila shaka, halina shaka hili kwamba hata ujana wako ni utajiri. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Wa ghinaka, utajiri wako, ujana wako ni utajiri pia. Kwa hiyo riziki lazima ziwe fedha? La, riziki pia ni saha, riziki ni ushabab, utajiri wa afya, utajiri wa ushabab. Akamalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, wa hayataka qabla mautik au mamatik, na uwahi umri wako wote kabla hujafa. Ndio maana wakasema jiwahi kabla haujawahiwa, na sali kabla haujasaliwa, na ibebe nafsi yako juu ya matendo mema kabla hujabebwa juu ya mabega. Wahi kabla hujawahiwa. Wallahi, sisi sote tuliopo hapa ni matajiri kwa namna fulani au nyingine, lakini basi hatujaelewa maana ya utajiri. Nakumbuka kisa